Karibuni tena nyinyi wote katika kipindi chetu cha kuwa na furaha kila siku, kila dakika na kila wakati. Kabla tujaanza kipindi chetu kama kawaida, tunawasalimu nyinyi wote ambao mnapatikana sehemu zote ulimwenguni, ambao kwa kawaida mnazungumza au kusikia lugha ya Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki, Maziwa Makuu, pamoja na pengine pote ulimwenguni, ambao watu wote wamesambaa ulimwenguni huku wakijua lugha ya Kiswahili, kuzungumza lugha ya Kiswahili au kutoka katika maeneo ambapo wanaozungumza Kiswahili. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia mambo matatu yanayoambatana na jambo moja tu la ili mtu kuwa na furaha, ni neno shukrani. Neno shukrani ni neno nzuri ambalo kila siku linamfanya binadamu wowote aliyebahatika kuja ulimwenguni ili aweze kuwa na furaha. Ili neno shukrani, watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba ni neno ambalo si muhimu sana. Lakini ukitizama na kuchunguza kwa karibu zaidi, utakuta kwamba neno hili lina mzunguko wa umaana mkubwa sana katika aina tatu za mwanzo ambazo binadamu anaweza kufanya, na huku likamletea furaha na kajisikia vizuri kabisa siku hiyo, na akibahatika kuendelea kuishi na siku zifuatazo zijazo. Lakini katika kipindi chetu mara nyingi tunazungumzia kuwa na furaha kila siku. Yaani neno hili shukrani uweze kulitumia leo, usichunge kesho wala muda mwingine wala saa nyingine ifuatayo. Leo leo na wakati huu huu. Kwa nini shukrani ni neno moja muhimu sana? Neno shukrani linaambatana na mambo matatu muhimu ambayo binadamu anapaswa furahia ulimwenguni. Jambo la kwanza ni wakati umezaliwa wewe. Wakati umezaliwa nyumbani kwenu na family nzima walikuwa na furaha kabisa kupata mvulana au msichana ambaye amezaliwa katika family, huku akitarajia kwamba amekuja ili ambatane nao na kuwa na furaha pamoja nao. Inazingatia mambo mengi mtu akizaliwa, huku anategemea kupata mtoto ambaye watasaidizana nao ili kukuwa na maisha bora ulimwenguni. So, hili ni jambo la kushukuru. Leo leo ulishukuru kwa sababu inawezekana ukuwa umeliweka mkazo, umetia mkazo sana kulifikiri, au uliona tu kama ni jambo la kawaida. Ila leo leo ukirudi nyuma na kuweza kufikiri ambavyo wewe ulibahatika kuja ulimwengu na ukazaliwa pamoja na walimwengu wengine, leo leo lazima ushukuru.
kila siku. Shukuru siku hiyo ambapo wazazi wako pamoja na majirani pamoja na dunia nzima kiwemo na nchi yako kupata mtu ambaye ameongezeka katika jamii. Kwa sababu fikiria, kila nchi inahesabu, inafanya sensa ya wakaji wake, na wewe ukiwemo katika sensa kwa wale milioni za watu ambao wanaishi nchi hiyo. Hili utakaa na kulishukuru na kumshukuru yule Mungu wa kweli Yehova aliyekuleta duniani, na wewe ukajikuta na wewe katika watu wengine, binadamu wengine, na wewe ukizagazaga na kutembea pamoja nao. Hili ni jambo la kushukuru sana. Jambo la pili ni wakati ukiwa msichana umeolewa au ukiwa mvulana umeoa. Namaanisha siku ya harusi, siku ya ndoa. Siku hii nafikiri ulimwenguni kote duniani leo, ukilinganisha na milioni za dola ambazo zinatolewa kwa mtu kufanya ndoa siku hiyo, kila siku waliofanya utafiti wanakuta kwamba duniani ndoa zinazofanyika na bilioni ni mabilioni ya hela isiyozidi bilioni 10 zinatolewa kila siku kwa ajili ya kufanya ndoa au wanandoa ulimwenguni kote, kwa sababu inategemea ndoa na ndoa kulingana na vipato vyao tofauti. So siku hii kawaida inakuwa ni siku muhimu sana. Msichana nafikiri katika akili yake kujikuta mikononi mwa baba mlinzi inakuwa ni siku ya furaha sana, kwa sababu kumbuka na usisahau, baba ya msichana anapomleta kumuoza msichana wake kwa kijana au mume wake, anakuwa amempokeza mtoto ambaye atamchukua na kuwa mtoto wake wa kwanza. Yeye akimpa yule mume, yule mtoto, yani yule msichana, kumkabidhi kwamba yeye ndiye ataendelea kuishi naye na kumfanyia kila kitu. Hii inamaanisha kwamba ni wazazi wawili, aliyekuwa mzazi wa uzao amemkabidhi mzazi mlishi ambaye atakayeongoza msichana wake mpaka mwisho wa maisha yake. Hili jambo linapotendeka, watu wengi huwa walifikiri sana, linakuwaga ni jambo la muhimu sana, tena lenye furaha sana, kwa sababu wasichana wengi au wavulana wanafikiria tu kwamba amempokea mwenzi wake, yaani mke wake, bila kufikiria kwamba amekuwa mzazi wake mlishi kipindi hicho, amekabidhiwa huo msichana na kuendelea kutatua matatizo yake yote ambayo wazazi wake walikuwa wakimtatulia kabla hajakuja kwako wewe mvulana. So kwa hivyo yule anakuwa kwa namna nyingine ni mtoto wako kipenzi ambaye umemrithi wakati huo, na utaendelea kuishi naye na kumtatulia matatizo yake maishani mwake yote ambayo atakayoishi hapa duniani. Pia Huyu mvulana naye, yaani mume atakayekuwa baba ya huyu msichana, na yeye amekuja na kumshika ule msichana kama mamake ambaye atakaye mtatulia matatizo au kumsaidia katika matatizo, na pia kuendelea kumpongeza katika maisha yote ili waendelee kuwa na furaha. So kipindi hiki cha ndoa mara nyingi kinakuwaga ni kipindi muhimu sana, tena chenye furaha. Ndio maana kwa maana hiyo huwa kunatolewa hela nyingi na zawadi nyingi kwa pande zote, ili kwamba kuonyesha kwamba ni family mpya imeanzishwa. Yaani wote wawili wametoka katika family mbili, wameanzisha family mpya, hiyo zote inakuwa family tatu. Zilikuwepo mbili, wameanzisha mpya, zinaongezeka zinakuwa tatu. So ni jambo la kufurahia sana kipindi hicho, isipokuwa wengi wao mara nyingi huwa hawafikirii umaana au wakae in deep ili kuwaza ndoa ni nini na kwa nini nimekuja kwa huyu mvulana na kwa nini nimemchukua huyu msichana. So ukifikiri hapo itakusaidia wewe kumshika ule msichana kipenzi bila kumnyanyasa, bila kumtesa na bila kumfanyizia jambo lolote baya. Na ukiwa na uwezo, chochote anachokihitaji, kile ambacho alikuwa kikipata kwao au alikuwa kikikosa, amepata fursa ya kukipata kwako na kuishi na baba aliye na upendo. So ni sehemu ya kushika mke wako na thamani, pia kumshika kama, kwa maana nyingine, kama dhahabu, kwa sababu umepewa mtu ambaye atakaye kuongoza maishani mwako. Kumbuka kwamba wakati huo hutakuwa na mamako tena au babako tena, kulingana na Biblia inavyozungumza. So kwa hiyo taambatana na mke wako na yeye atakuwa msaidizi wako katika jambo lolote lile. Ila kumbuka, ni mtoto ulipewa, ni zawadi ulipewa. Fikiri kwamba hujazaa mtoto, lakini umepewa mtoto wa kwanza aliye mtu mzima na akili zake timamu na kusaidia katika jambo lolote maishani mwako. Wengi wao wafikirii hapo. So ni vema kulifahamu na ili tuwatendee wake zetu katika njia ifaavyo, tena yenye ufasaha kabisa. So na wewe pia msichana vile vile ufahamu kwamba ukija kwa mume wako, yule kwa namna nyingine ni mzazi wako wa pili, ni babako wa pili. Isipokuwa unamuita mume, ila ni mzazi wako. Pia ni kujaribu kumpa upendo na kuwa karibu naye na kumuongoza katika maisha pale anapokosea, ili aweze kurekebisha na kutendea ilivyo, mpaka kipindi ambacho mtakuwa na family kubwa na watoto pia, na nyinyi muwe mfano mzuri kama vile wale wazazi wenu waliowapeana kwako, na wewe uje kupana mfano mzuri kwa watoto wenu, na wenyewe wao watu wazuri na wenye furaha duniani. So ukifahamu hivyo, itakupa furaha leo, utafurahi na itabidi umpende mume wako au mume wako na yeye akupe upendo wa dhati.
So nafikiri ikiwa kwamba ulikuwa haujui au haufahamu, leo umefahamu na ukuwe na furaha leo kwa sababu umelifahamu hili. Jambo la tatu na la muhimu la mwisho ni kwamba siku ya kifo. Mara nyingi watu huwa wanafikiri kwamba siku ya kifo ni siku ya huzuni tu, siku ya matanga peke yake. Watu wengi huwa wanafikiri hivyo. La hasha, sio hivyo. Ukigeuza picha utakuta kwamba siku hii kwa vyovyote vile ni siku nzuri pia, tena yenye furaha. Yenye furaha kivipi? Kwa sababu umemaliza muda wako, contract yako ya kuishi hapa duniani. Yaani yule mkataba ulikuwa ulipewa wa kuishi hapa duniani, kama vile mkataba wa kazini ukapewa pension, na ni vile vile mkataba wako kabisa umekwisha na unataka kuondoka. So mara nyingi isipokuwa kuondoka kunategemea na vile ambavyo utakavyoondoka. Kuna wengine wanaondoka kulingana na matatizo ya ajali au matatizo ya vita kama zinazoendelea huko Kongo, au wewe mwenyewe umesababisha magonjwa ya zinaa au magonjwa ya leo yasiyo na kifani. Lakini ikiwa umemaliza muda wako kawaida kama Biblia inavyozungumza kuanzia miaka 70 kuendelea hata 100, ikafika kiwango kwamba uzee umefika na ni wakati wako kuondoka, furahi kabisa, kwa sababu umekula kile kiwango chako ambacho ulikuwa ulipewa duniani, na kwa hivyo unawachia sehemu watu wengine na unaondoka. So mara nyingi watu wengi wanafikiri kwamba ni ile watu wanalia, wanahuzunika, lakini mara nyingi yule ambaye anayeondoka anakuwa amemaliza muhula wake, muda wake, na pia anaondoka kwa amani. Ni vizuri kwamba katika maisha yako ukuwe ni mtu ambaye hukujiongoza katika vurugu yoyote, kutendea wengine vibaya, na umeondoka kwa amani. Kipindi chote ambacho umekula duniani ulikila kwa furaha, si kwa majozi, si kwa kuua watu wengine, si kwa kutesa binadamu mwenzio. Yaani umeondoka kabisa vizuri na umeacha historia nzuri katika watoto zako na familia yako ambayo umeiacha duniani. Hii mara nyingi watu hawafikirii, lakini ni siku nzuri kabisa, kwa sababu unakuwa nyakati za uzee na vitu ambavyo wewe ungepashwa furahia duniani huwa hauvifurahii tena. Mwili unakuwa umechoka, unakuwa hauwezi. Hata ile milo mitatu inakuwa ni vigumu kwako, kuvaa vizuri inakuwa ni vigumu kwako, mambo mengi yanakuwa yamepungua. So kwa hivyo ni kwenda kupumzika. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba kifo ni sehemu ya mateso, lakini Biblia na Yesu alionyesha kwamba tukifariki tunakwenda sehemu za mapumziko. Kama walivyomwambia Yesu, Lazaro amefariki na ni siku 3 ameshaanza kuoza, lakini aliwaambia kwamba Lazaro amelala, Lazaro amepumzika, amelala, twende tumwamshe. So tunapokwenda huko kaburini si sehemu mbaya, tunakwenda kulala, kupumzika, kwa sababu watu wengine wanaweza wakafikiria kwamba ni jambo ambalo silo jambo la yani unafikiri kwamba ni sehemu ya mateso, lakini ukumbuke kila siku tunafariki na kila siku tunaamshwa. Kila siku ukilala, ikiwa hujaota ndoto yoyote, umesinzia fofofo, ujue kwamba umekufa kabisa. Ile ni kifo. Kwa sababu unaenda hospitalini kabla ya kufanyiwa upasuaji, huwa wanampa dawa binadamu inayoitwa melatonin, ambayo inaongozwa na melatonin kwa namna nyingine, ili usinzie ufanyiwe upasuaji bila kufahamu. Nilipouliza watu ambao wanaohusika, wanasema kwamba dawa hiyo inamfanya mtu afariki, unakuwa umekufa kabisa. Halafu ukishazinduliwa wanakupa dawa nyingine ya uzinduzi, unakuwa umetoka kwenye kifo kabisa. Yaani wenyewe wanazungumza kwamba walichukua ile dawa kufuatana na ambavyo sisi binadamu tunavyosinzia kila siku tunapolala na kuamshwa. Hivyo vigezo na hizo symptom waliweza kuingia ndani wakazichukua, alafu wakatengeneza dawa ya kukulalisha wewe na kukuamsha pia. So tunakufa kila siku na tunaamshwa kila siku. Unapofariki ni sehemu ya kwamba umelala, hutaamshwa tena mpaka kihama, mpaka wakati ya ufufuo tutakaofufuliwa, itakapoamshwa tena wote. So ni sehemu mojawapo ya mapumziko, na usisahau kwamba vilioni pote vinatengenezwa vile vile kama ulivyozaliwa na kama wakati wa kufanya ndoa ya kuolewa au kuoa, kwa sababu watu wanaleta chakula kilioni, watu wanaleta vinywaji kilioni, na siku ya kusambaza kilio watu wanafurahia, machozi yanakuwa yamekwisha, watu wanafurahia. Na pia usisahau wanafurahia vitu vyako ambavyo uliviacha ili wavirithi. So ni siku ya furaha pia. Kwa hivyo ikiwa umekuwa mzee au unategemea siku hiyo ifike kwako, endelea kufurahia kwamba ukufe katika hali ambayo nzuri, isiyo na matatizo na kusababisha matatizo na binadamu wote duniani. Umekuja salama na utarudi salama. So, na hayo mambo matatu ambayo nilitaka tuzungumzie na kuyafafanua kwa kiwango kikubwa au kiwango kirefu chenye kueleweka, huku watu wengi huwa hawafikirii na huku wakiendelea kulalamika kila siku na kukosa furaha. Isipokuwa ila ukifahamu leo kwamba hayo mambo matatu, ukishukuru leo kwamba yote utayatimiza, utimize yale mambo matatu kwa njia iliyo nzuri, lazima utoe shukrani, na ukitoa shukrani utapata furaha moyoni na itakusaidia kuendelea kupata furaha kila siku, kila wakati, kila dakika. Na pia isitoshe, utafanya mbinu zote ili family yako ikiwemo mke wako na watoto Au mume wako na watoto, utafanya mbinu zote na wenyewe wapate furaha kila siku kwa kutengeneza upendo katikati yao na kufanya kile ambacho wezacho cha kuwasaidia ili wawe na furaha. Pia hutasahau jirani yako, hutasahau watu wako, na hutasahau wengine wote ambao wanaoishi duniani, kuendelea kutoa shukrani na kuishi nao kwa amani, bila vurugu, bila mgogoro, bila kusababisha uasi, bila kusababisha uuaji. So kwa hivyo nawaombeni mtoe comment, kushare na kusubscribe. Pia hizi comment zenu zitawasaidia watu ili nao waelewe zaidi na kuweza kufurahia maisha yao kila siku. Kumbuka kipindi chetu ni Happiness Every Day, yaani furahia maisha yako kila siku. Asante sana, shukran. Tuonane tena baadaye, tuendelee kupata mbinu tofauti zaidi kila siku za kufurahia maisha yetu kila siku hapa duniani mpaka wakati tutakaposinzilishwa na kwenda kupumzika hadi kihama, yaani ufufuo utakavyokuja, tuendelee kuishi tena. Kipindi hicho tutaishi milele katika paradiso ya mambo aliyetuandalia. Yesu Kristo atakuwa kiongozi wetu pamoja na Mungu atakayetuongoza kama mfalme aliye juu ya kila kitu. Asante sana, shukrani. Tuonane tena baadaye. Asante.